Saa 5:30 nafikiri mpaka saa 5:30 mpaka saa 6 hapo, 6:15. Na nilikuwa nimetokea kwenye kituo cha Danish hapo Saliva, ambapo kulikuwa kuna summit, kongamano la vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa na jana ndio ilikuwa siku ya kufunga. Kwa mimi nilialikwa nikashiriki. Na ilipofika majira ya kama saa 5 na nikaondoka kuja nyumbani. Tulikuwa na baadhi ya watu ndio walikuwa nyuma yangu, mwingine alikuwa naye kwenye gari, mshale ganga, nikapanda nyumbani. Sasa kama kawaida yangu huwa nikiwa nakaribia nyumbani huwa napiga simu, alafu nafunguliwa gate. Kwa hiyo nikija getini sisimami, huwa naingia moja kwa moja tu. Kwa nikapiga simu, gate likafunguliwa, nikakuta mbwa amesimama getini, Yusufu hapo akafungua gate, nikaingia straight up kama kawaida. Niingia ndani, nikaa sebuleni kwa sababu niko peke yangu, mke amesafiri. Kwa sebuleni ndani ya nyumba hapo, nazunguka zunguka, sababu mimi sikuwepo kwa siku mbili tatu, nilikuwa nje ya nchi. Ghafla nikasikia kama commotion ya huko nje, mbwa kama wanapambana na mtu au kitu. Kwa hiyo ile mbwa anapambana anapambana, ghafla nikasikia mlio mkubwa wa kwanza, alafu nikasikia sauti ya kilio cha mbwa, alafu nikasikia tena mlio wa pili. Kwa hiyo nikajua imekuwa mbaya. Kwa hiyo mimi nikakimbia, ingia chumbani, nikatafuta ilipokuwa silaha ambayo namiliki, silaha rifle. Kwa hiyo mimi nikafungua mlango wa nyumba wa nyuma, kwa sababu nilijua anakuja kuniulia ndani. Kwa hiyo nikashoot ya wapi, kwa sababu unasikia mlio na hujui sehemu gani imetokea. Kwa kama majibizano bila kujua wapi naposhoot, na mimi nikawa nimetoka nje nakimbia na ukuta, nikajibanza chini ya mti nikaendelea kupiga. Kwa hiyo nilipiga risasi kama 5 kama 6, lakini wao walifyatua nyingi sana zaidi, karibia 10 na kitu hivi. Baada ya muda ile utulivu ilirejea. Kutulia ndo nikashtua vijana wangu nyumbani, ndugu zangu ambao tunaishi nao hapo. Tukajaribu kuita mbwa kwa zile alama ambazo watu tunafanya wanakuja, lakini hakuonekana hata mmoja. Kwa tukaanza kuzunguka usiku tukiwa watatu, tukumuona mbwa yote. Baadaye tukakuta mmoja yuko amelala karibu na parking hapo, kata road, damu zinavuja nyingi sana. Yeah.
Labda mheshimiwa, kabla.
Jaribu kufanya mawasiliano, kumtafuta OCD, simu zake zote hazikupatikana. Nikaamua kuacha na message kwa namba zake zote hazikupatikana. Siku kali ya kupanic nikawa natafuta tena OCD bado kwenye namba simu yangu ya simu, na namba kwenye simu yangu. Baadaye nikakuta kumbe kuna namba ya OCD ambaye alikuwa hapo zamani amehama miaka mmoja au miwili iliyopita, anaitwa Mpujila. Kwa nikapiga bila kujua kama ni yeye, ikapokelewa usiku ule. Alipopokea ndo nikajua ni yeye. Basi nikamwomba tu radhi, nikamwambia pole kwa kupigia sasa hivi nimepata shida nyumbani, nilikuwa natafuta msaada wa polisi. Yeye yuko mkoa huu tena. Nikuta gate hapo nafanyaje? Kwa mimi nikachukua gari ndogo nikaamua kukimbia kuondoka, kutafuta sehemu kujihifadhi, sehemu salama mpaka ilipokuwa asubuhi. Kwa asubuhi wamekuja watu nyumbani huku baada ya kupata taarifa na nini, ndio wamezunguka wakakuta sehemu ambayo inaonekana kama vile kuna alama, wameruka kwenye ukuta. Alafu kwa nje kwenye ile eneo ambalo ni jirani yangu ambaye amezungusha ukuta lakini hajajenga ndani yake, wakakota risasi. Mpaka sasa nafikiri wamekota risasi tatu, mbili zinafanana, kubwa moja ndogo. Ya kwa asubuhi ndio kukutana na viongozi wenzangu, akiwa na mbunge Lema, nikaenda polisi kuzungumza nao, lakini kwa kweli nasikitika kwa sababu tangu jana usiku alijua mitandao ya kijamii, kwenye simu, kwenye nini, na in fact nimezungumza na diwani wangu Embasena, akaniambia alikuwa anapigiwa na mtu mmoja anaitwa Inspector Tito tangu asubuhi. Lakini cha ajabu wanafahamu nyumbani kwangu, hawakuja kufanya lolote mpaka baada ya kwenda polisi ndio wamekubali kuja saa hizi. Lakini tukio